A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa ba'd. Mabahithul alfadh. Tukiwa katika mwendelezo wa somo letu la mantiki, leo tunaingia katika kipengele kinachozungumzia tafiti zinazohusiana na matamshi. Sasa ni hivi, katika upande wa mantiki wao wanasema kwamba yanqasimu lafdhu bi'tibari dilalatihi ala almaana ila alqismaini au ila qismaini, tamko kwa kuzingatia maana ambayo inayobebwa na tamko hilo, basi tamko hilo linagawanyika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza, tamko hilo ima linaweza likawa ni mufrad, na kundi la pili, tamko hilo ima linaweza likawa ni murakkab. Hapa tuelewane kwa kuzingatia maana ya lile tamko. Ndio nini? Mbona sijaelewa shekhe? Anasema al-mufrad, watu wa mantiki wanaposema tamko fulani ni mufrad, wanakusudia hivi: ma la yadullu juz'uhu ala maanahu, tamko lile zile sehemu zake hazijulishi maana. Wa in kana murakkaba, hata kama tamko lile litakuwa ni jumla. Kwa mfano tuangalie neno hapa zaidu. Zaidu ukiangalia kuna imeundika kulingana na kutokana na maneno matatu. Neno la kwanza ni ze, ya pili ni ye, ya tatu ni dali. Swali linakuja, je, ze inajulisha inawakilisha nini kwa Zaidi? Hakuna. Au ye inawakilisha nini kwa Zaidi? Hakuna. Au dali inawakilisha nini kwa Zaidi? Hakuna. Hatuwezi tukasema kwamba ze, umeiona izei, izei kwa Zaidi ndo inamaanisha kuwa ndo kichwa chake sasa. Ye ndo tumbo, dali ndo miguu. Zaidu Zaidu ni tamko ambalo ni jina, na tukiangalia alfabeti za tamko hili halijulishi kitu chochote kwa bwana Zaidi. Kwa hiyo neno la namna hii tunaliita kuwa ni mufrad, ai ma la yadullu juz'uhu ala maanahu, sehemu za tamko hilo hazijulishi maana. Okay, tukadirie tuna tamko ambalo lenyewe sio mufrad kama hivyo umeliona, ni jumla. Kama mfano hapa ghulamu Zaidi, kijana wa Zaidi. Ukiangalia tamko hili limegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ghulamu, sehemu ya pili ni Zaidi, lakini pia limejulisha maana. Tamko hili hukumu yake ni nini? Okay, tamko hili litakuwa na hukumu mbili. Hukumu ya kwanza, ikiwa tumekusudia maana ya tamko hili litakuwa ni murakkab, lakini tukiwa tumekusudia tamko kama tamko kama ni kitu kimoja itakuwa ni mufrad. Ndio vipi? Mbona sijaelewa? Kwa mfano mtoto wako leo hii ukamwita Ghulamu Zaidi, watu tukaja tukakuuliza mtoto wako anaitwa nani? Au mtoto wangu anaitwa Ghulamu Zaidi. Maana yake ndo nini? Ah, si jina bwana, sasa unataka nini? Ikiwa nimemuita mtoto wangu Ghulamu Zaidi kwa kukusudia kwamba ni jina, sijakusudia maana ya tamko hili, pia tamko hilo litakuwa ni mufrad. Kwa hiyo angalia, usijichanganye. Tamko mufrad ni tamko ambalo lenyewe lipo sehemu zake hazijulishi maana, kama hapa neno Zaidi. Au tamko hilo linaweza sehemu zake zinajulisha maana, lakini yule muhitaji au mtumiaji wa tamko lile hajakusudia maana inayokusanywa na tamko ile. Kwa hiyo pia litaitwa ni nini? Ni mufrad. Tofauti na nahau, na hiyo ndio tofauti ya mantiki na nahau. Hapa nahau atahukumu tamko hili kwamba ni murakkab, si mudhafu na mudhafu ilaihi. Kwa hiyo atahukumu kwamba tamko hilo limeundika kulingana na sehemu mbili, lakini katika mantiki tutaliita tamko hilo ni mufrad. Na hii ndio tofauti iliyokuwa katika nahau na mantiki. Nahau huwa inaangalia tamko kama tamko, mantiki huwa inaangalia maana. Tuko sawa eh? Okay. Sasa almurakkabu ni ma dalla juz'uhu ala almaana, ni tamko ambalo sehemu zake zimejulisha juu ya maana. Kama mfano hapo ghulamu Zaidi, ghulamu ni sehemu ya kwanza, Zaidi sehemu ya pili. Ghulamu maana yake ni kijana, Zaidi wa Zaidi. Kwa hiyo unakuta tamko hili limejulisha Maana zile sehemu zake. Kwa tamko la namna hii tunaliita kwamba ni murakkabu. Lakini kwa sharti, usijichanganye. Kwa sharti huyu muhitaji wa tamko hili awe amekusudia maana ya tamko, hajakusudia kama ni jina moja tu, ndio inakuwa ni murakkabu. Ikiwa amekusudia kama ni jina moja itakuwa ni mufrad. Kama hapa aliposema Abdullahi, Abdullahi manake ni mja wa Mwenyezi Mungu. Neno abdu mja, Allah ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza imejulisha maana na ya pili imejulisha maana. Kwa hiyo inakuwa ni murakkabu. Jambo la pili, taabata sharra, ameikumbatia shari. Maana zamani kulikuwa na Mwarabu mmoja alikuwa mkorofi sana. Huyo alikuwa anapenda ugomvi kama chai, lakini alikuwa hawezi kupigana ngumi. Yeye ana kisu chake hicho. Watu wakimchanganya huko anachukua kisu chake anaweka kwa pani, mbio anaenda kupigana, na kikirudi hicho lazima kitakuwa kimerudi na damu. Sasa maisha yameendelea, yule jamaa mpaka akapachikwa jina akaitwa Taabata Sharra, mkumbatiaji wa shari. Wewe bwana amekumbatia shari. Kwa hiyo likawa jina jina jina. Hata katika nahwu wanaita murakkabu masjid, na irabu yake inakuwa hivyo hivyo tu, jaa taabata sharra, raaitu taabata sharra, marartu bi taabata sharra, haibadiliki. Okay, nisikuchanganye sana. Kwa maana tamko hili la taabata sharra, ikiwa umekusudia kwamba ni jina inakuwa ni mufrad, lakini ukiwa unakusudia maana ya tamko hili inakuwa ni nini? Ni murakkabu, shekhe wangu. Okay. Hapa nasema alfarqu baina almantiq wan nahwi, kama tulivyosema, wakad tabayyana, imebainika anna alfarqa baina almantiq wan nahwi, falmantiq yanzuru ila almaana wan nahwu ala lafdhi, idh kalimatu Abdullah linakuwa ni murakkab inda nahwi min haythu tarkibi wa mufradun, na linakuwa ni mufrad inda ahli nadhari, kwa mijitu ya mantiki, min jihati al-maana.